Lakini sisi wenye tuko nje huwa tunaona like kwa wasichana wenye wanafanya sana, yani wanatia bidii, wanaonekana sana in so many things, ni kama Zuchu na lakini Zuchu hiyo is to expect sababu yuko under Diamond, alafu na Nandy.
Okay. Yeah. Yeah. Yes, of course Nandy anafanya poa.
True.
Yeah, anafanya poa kwa sababu kwa msichana kustruggle mwenyewe, kuwa na management yako mwenyewe, umeona, ukaweza kupenetrate, umeona, hiyo ni big up sana. Mimi mwenyewe naheshimu kwamba ana juhudi zake binafsi. Umeona? Zuchu of course umesema mwenyewe kwamba yuko under management. Na maana pale kuna nguvu pale ya Monde Platnumz mwenyewe. So wengine waliobaki wote naona ndio hivyo, tunajitegemea kwenye management. Mimi nilikuwa under management lakini nikaona progress ni ndogo. Unaona, nikiangalia management yangu ya kwanza ni wana asili ya Kihindi, so walikuwa wana wenyewe wana expectation zao, wana vitu vyao, wanataka niimbe kivyao, yani wao wanavyotaka. Aya, akaja meneja yangu Mkenya, yeye ndo hataki kabisa kusikia about Kiswahili. Yeye anakwambia mimi nataka reggaeton tu. Mimi nipe inaitwa nini? Slang.
Yeah, Sheng.
Sasa slang.
Sheng ama ndio wanasema slang.
Yeah. So end of the day, mziki wa Kenya na mziki huu wa huku ni tofauti. Watu wakaniona mzungu sana sana sana, nikaona lo, sasa hapa napotea. Kule nimeimba Kihindi, hapa naimba Kizungu. Acha nibwage manyanga. So nikabwaga. So right now mimi mwenyewe binafsi ninajipush. Nimeajiri tu watu ambao ni managers.
And how is it going?
Yeah.
How is it going?
Yeah, I'm struggling and it's cool. Ni better kwa sababu unaona hata my music imebadilika sasa, kwa sababu sina mtu wa kuniambia kwamba fanya hivi, sisi hatutaki hivi, no. Mimi mwenyewe najua consumers wangu wanataka nini and ni wape kitu gani, kwa sababu kwenye hii game nimesha kuwepo muda mrefu. So right now unajua kabisa mziki unataka nini, na ndio maana unaweza ukaona katika my new song nimebadilika. Sio yule Baby Madaha labda alidhani kwamba nitarudi na kizungu wa summer holiday ama nini, no. Nimerudi Kiswahili kabisa.
Wa azuma artist wenzako wa dada, tuseme for example Tanasha,
Yeah.
mwingine pia sitamtaja jina, huyo ni wa Tanzania.
Okay.
They try to do collabos na watu ambao they are already inside. So do you think is a good tactic? Manake I think is a tactic because kama we ni upcoming na watu hawakujui vizuri sana, I think it's intelligent ukitumia watu wengine ndio ujiexpose.
Kwangu mimi niko tofauti kidogo. Mimi huwa si believe kwenye collaboration. Napenda mtu ajue nguvu zako mwenyewe. Let's say kwa mfano Diamond. Diamond alifanya collab na mtu alivyotoka yeye kama yeye, no. Alitoka yeye kama yeye, watu wakamuelewa, na ndio maana ikawa easy hata alivyoenda kumfuata Davido kwamba let's do nini remix ya ile wimbo wake. Umeona? Davido alimuelewa Diamond kama Diamond. Umeona? Kutokana na juhudi zake mwenyewe. Unaweza ukafanya collaboration na mtu mkubwa, matokeo yake ukamezwa, ukaonekana haumo, yani ukaonekana kama back singer. End of the day inakuja inakuharibia wewe, kwa sababu yani nini yako, albamu yako itakuwa imejaa collaborations tu. Mimi na believe kwenye raw talent kwamba if you have a talent, do it. Itafika wakati, wakati wa Mungu ni wakati sahihi, watakufuata tu wao wenyewe, and you're gonna have a lot of, kama Beyonce amemfuata mwenyewe nani, Wizkid, umeona, amewafuata, yani sio wao wamemfuata, no.
Of course sahii artist wa Marekani ama wa nje they are trying to go back to pick Africa because African music is trending.
So yeah.
Hata hapa Germany unaweza ukaingia kwa shopping mall unasikia tu nyimbo za Kiafrika, then you're like, what? Ukiangalia TV wakifanya ads unasikia kwanza kuna hii nyimbo moja ya South Africa wanaicheza saa zote kwa redio, yani African music is taking the world. Now, I just wanted to tell you about Diamond.
For sure.
Before Diamond, as hiyo collab ya Diamond na Davido, ndio that is what made the world discover Diamond. Before alikuwa anajulikana only East Africa.
Yani tuseme alikuwa anajulikana Tanzania, Kenya, Uganda ama just East Africa. Lakini venye alifanya collab na Davido ndio watu walimjua, most of them.
Na je, Davido alimjuaje Diamond? Kwa sababu alivyofika hapa aliulizwa, ona mjua msanii gani hapa TZ? Akasema Diamond. You see?
Kwa sababu Diamond tayari alikuwa ashamuapproach. Shoga, acha nikwambie, Diamond yuko very aggressive.
Yeah,
Kwanza sahii Diamond, mimi kwangu, I think Diamond, what is keeping him always on the top ni his hard work.
yeah, for sure, yeah.
Is really, yuko very very aggressive na akitaka kitu, yani ana promote hicho kitu even if sio it's nothing, yani ataipromote until kila mtu ataamini it's something.
Ni kweli. Na discipline pia inachangia. Ana discipline pia.
Yeah, exactly, na discipline. So because kama kwa mfano huyu Cristiano Ronaldo huyu mwenye kucheza football huyu alishawahi sema kwa interview yake akasema most of the time sometimes hata sio talent, sometimes it's the hard work you put in.
Yeah. Yeah, you push it to penetrate.
You just need a little bit of talent and the hard work you do inamaliza kila kitu. And Diamond is like that.
Ni kweli.
Anyway, I must.